Kiwango unachomtaka Mungu, kiwango hicho hicho kio kiwango chako cha kumtafuta Mungu. Ndio maana Biblia ikasema mtafuteni Mungu na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amen.
Wapendwa, tukifika mbinguni hata ibada zetu zitapimwa kwa moto.
Oh yes.
Nataka nikuhakikishie, mimi ni mama yako na mimi ni mchungaji wako na mimi ni nabii wako.
Amen.
Grafu za ibada zitaonekana mbele za Mungu.
Oh yes.
Kuna siku za ibada utaonekana ulikuwa unafua. Kuna siku utaonekana ulikuwa umeenda kwa bibi. Kuna siku utaonekana ulikuwa umetoka kwenye sherehe ukachoka ukalala. Kuna yani sijui utamwambia nini Mungu wakati grafu yako inapita kwenye moto. Ndio maana alimuuliza Petro mara tatu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha hapa. Je, wanipenda? Kumpenda Mungu sio kitu kirahisi. It's a sacrifice, my friend.
Oh yes.
Unanielewa?
Amen.
Akaona huyu anaelewa, akamuuliza mara ya pili, Petro, unanipenda? Haleluya.
Amen.
Akamuuliza na mara ya tatu, unanipenda? Kwa sababu kumpenda Mungu sio kukaa tu na kusema mimi nampenda Mungu. No. Ni gharama unayolipa. Ni gharama unayolipa.
Oh yes.
Saa ingine unaumia lakini unalipa gharama.
Ndio.
Unajua mtu unayempenda kuna saa utaumia kwa ajili ya kumlinda. Hata Yesu mwenyewe pendo lake alikuwa jepesi. Ilikuwa pendo ambalo lilisababisha maumivu. Kuna mtu anaweza kanielewa?
Ndio. Oh yes.
Kuna muda kwenye ule msalaba nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, Yohana 3:16, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Oh yes.
Alafu tunaambiwa lile pendo la Yesu alipolipenda alipokuja lilikuwa na gharama ya msalaba.
Ndio.
Pendo la Mungu lina gharama.
Oh yes.
Kuna saa litakuzuia kula vizuri.
Oh yes.
Kuna saa litakuzuia kuvaa kama unavyotaka.
Oh yes.
Kuna saa litakuzuia comfortable environment kama unaitaka.
Oh yes.
Pendo la Mungu lina gharama. Haleluya. Na maisha yetu yamefungamanishwa sana sana na Mungu.
Amen.
Sana.
Amen.
Ndio maana kila siku naomba watu tulioko huku Kilimanjaro tumuombe sana Mungu kwa habari ya mahusiano yetu na Mungu. Kwa sababu hizi roho za hewa na anga zimetuvamia kwa viwango kwamba ibada za watu ni dhaifu sana. Na watu wengi wa Kilimanjaro 75% wanafuata vitu na sio Mungu kwenye makanisa.
Ndio.
Ndio maana leo ukisikia kuna muujiza mahali watu watakimbilia hapo wote, kesho kutwa pamefungwa wamekimbilia pengine, kwa sababu hawako kumtaka Mungu na nguvu zake, hawako kumjua Mungu, wanataka tu vitu vya Mungu alafu wapite hivi. Wanamfananisha Mungu na Mungu fulani kule Rombo, wanamfananisha Mungu na mzimu fulani wa kule Uru na kule Kibosho. Hawajajua Mungu ni nani kwenye maisha yao. Na hii miungu iliyoko kwenye huu mkoa inafyonza sana nguvu ya watu kumtaka Mungu na kuwa katika ule unyevunyevu wa Mungu. Inafyonza. Ukikaa tu kidogo, ukatoka tu kidogo, unakauka. Ukipoa tu kidogo, unashangaa unakaushwa haraka kwa sababu ya miungu ambayo imeinuliwa kwenye huu mkoa. Kwa hiyo ni mkoa ambao saa zote unatakiwa kuwa wa moto. Sema kuwa wa moto.
Kuwa wa moto.
Haswa kipindi hiki tunachoangalia wenzetu wameingia kwenye zile, wakiwa kwenye mifungo yao wanainua madhabahu zao.
Oh yes.
Na wanapoinua madhabahu zao, wale wenye vimungu vinavyodemadema mnakuwa mnakaushwa. Usiende kanisani, usifunge, usiombe, usilala bila kuomba. Amka. Yaani kumbe wanazidi kuimarisha, kwa sababu shetani anaga baraka. Baraka zote za shetani huwa zinaibiwa kwa watoto wa Mungu.
Ndio.
Anasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, mwivi ajili ya chinje na kuiba na kuharibu. Yaani nikwambie kitu, shetani akimpa mtu mtoto, anatoa kule watoto, ni mtoto wa mtu wa Mungu aliyekuwa hajielewi.
Oh yes.
Amemuiba. Shetani akimpa mtu hela, ni hela ya mtoto wa Mungu ambaye ilikuwa imekaa huko rohoni, inaelea elea hewani.
Ndio.
Mtoto wa Mungu alikuwa hawezi kuikamata, ilikuwa imeshaachiwa kutoka mbinguni. Alafu shetani akaiwai, aenda anampa mtu wake aliyemsujudia.
Oh yes. Oh yes.
Sasa hawa watu wanainua madhabahu ili waweze kuvuka, kufanikiwa, kulindwa, kutunzwa na miungu yao.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo miungu yao na malaika wao na majini yao yapo serious sana kwenye dunia, kwenye maduka ya watu, kwenye biashara za watu, kwenye kazi za watu, kuiba na kwenda kuwajazia. Ndio maana utasikia ukame wa kuomba, ukame wa kwenda ibadani, ukame wa kutoa, ukame wa kufunga. Haya sio majira ya kulala. Haya ni majira ya kuchunga ulicho nacho. Haleluya. Ya kujiwekea zindiko la damu ya Yesu na kuhakikisha moto wa Mungu hauzimiki ndani yako.
Amen. Oh yes. Woo! Amen.
Unawaka usiku na mchana.
Oh yes.
Mwambie rafiki yako, Mungu wako asiwe Mungu wa majira na nyakati. Mguse, mwambie Mungu wako asiwe Mungu wa majira na nyakati.
Mungu wako asiwe Mungu wa majira na nyakati.
Mguse tena.
Mungu wako asiwe Mungu wa majira na nyakati.
Awe Mungu wa nyakati zote.
Awe ni Mungu wa nyakati zote.
Saa zote chemichemi ya mito ya uzima ibubujike. Kama unaandika, andika kuwa ubia pamoja na Mungu. Kama unaandika kichwa cha habari, andika kuwa ubia pamoja na Mungu.
Amen.
Kuwa ubia pamoja na
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Au andika partnership with God. Partnership with God au kuwa ubia pamoja na Mungu. Akasema Mungu kiu yake neema ni kuturithisha mali na kuzijaza hazina zetu.
Oh yes. Amen.
Lakini sikia nikwambie Phoebe, hizi mali sio kwa ajili yako peke yako.
Oh yes.
Mama upo kule nyuma? Upo mama? Hizi mali ni kwa ajili pia ya ufalme wake.
Oh yes.
Mungu anapokubariki sio kwa ajili yako tu, bali ni kwa ajili yake.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa kuna watu Mungu anawatafuta ili aweze kuwabariki, sio tu kwa ajili ya kula kwao na kunywa kwao na kuvaa kwao, bali ni kwa ajili ya ufalme wake ujengwe.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Kwamba hazina zako zitajaa, sio kwa ajili ya wewe usuke tu nywele, uweke gari lako mafuta, ujenge, uvae.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ni kwa ajili pia ya hazina ambazo ni ufalme wake.
Ndio.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mungu anataka watu ambao wataingia ubia na yeye.
Oh yes.
Watu ambao watapartnership na kazi zake ili wasababishe kazi ya Mungu ifanyike kwa wepesi.
Woo! Oh yes.
Naomba unisikie vizuri. Unanisikiliza kwenye TV, kwenye YouTube, kanisani. Kanisa linajengwa na watu walioko ndani ya kanisa.
Amen.
Ufalme wa Mungu unajengwa na watoto wa Mungu.
Oh yes.
Mungu hataachilia mali mbinguni zishuke zije zidondoke kwenye ufalme wake, bali atawabariki watoto walioko ndani ya ufalme waweze kutumia sehemu ya mali zao kwa ajili ya ufalme.
Oh yes. Woo! Woo! Amen.
Naomba ukiwa unaendelea Glory unisomee kile kitabu cha Wafalme wa Pili 4:8. Kuna historia nzuri sana ya mwanamke mmoja hapa aliyekuwa tajiri. Yaani huyu mwanamke aliona nini ambacho yule mtu amebeba wa Mungu.
Oh yes.
Akajua huyu mtu anayepita hapa amebeba upako, amebeba Mungu.
Amen. Woo!
Na mimi sitaki Mungu anipite.
Ndio.
Sitaki Mungu anapita tu kwangu anaondoka.
Oh yes.
Nataka nimjengee madhabahu.
Oh yes.
Nataka nimtengenezee chumba, niweke kitanda, niweke meza.
Oh yes. Woo!
Jamani, sadaka ya kujenga nyumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu sio sadaka ndogo.
Woo! Oh yes.
Alisacrifice kwa sababu alitambua thamani ya mafuta.
Oh yes.
Kwa nini leo watu wanashindwa kupartnership na kazi ya Mungu? Kwa sababu wanakuwa hawatambui thamani ya yale mafuta ambayo Mungu amewapa au thamani ya vile vitu ambavyo Mungu amewapa.
Amen. Amen.
Huyu mwanamke alijua kabisa kwamba cheo chake akikuwa bure. Alafu fikiria alikuwa mwanamke anamshawishi mume wake. Sio rahisi kirahisi hivyo. Unanielewa?
Amen.
Tumjenge. Unajua mume wake angeweza kusema, "Huyu mama vipi? Huyu ni mchepuko wake nini? Yaani kwa nini anataka mwanaume mwingine ajengewe nyumba hapa kwangu?" Katika hali ya kawaida kawaida. Lakini mwanamke hakuwaza hivyo.
Oh yes.
Aliona kitu gani Mungu amekiweka ndani ya yule mwanamke.
Ndio. Amen.
Kwa sababu gani? Huwezi kupartnership na Mungu kwenye huduma ambayo hujafunuliwa ile huduma imebeba nini, au ile huduma ina Mungu gani.
Oh yes. Oh yes.
Unaweza ukanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Lazima kwanza Mungu wa ile madhabahu ambayo Mungu amekuweka umtumikie ajifunue kwako, umjue na umpende na umthamini.
Oh yes.
Ndio unaweza ukapartnership na hiyo kazi.
Amen.
Kwa sababu sisi watoto wa Mungu tumeumbwa tufanye kazi pamoja na Mungu.
Oh yes.
Tusababishe mapenzi ya Mungu yatokee hapa duniani kama mbinguni.
Amen. Woo!
Na mapenzi mengi ya Mungu ambayo yanatakiwa yatokee duniani kama mbinguni yana involve pia pesa zetu na nguvu zetu na muda wetu.
Oh yes. Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa?
Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa?
Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa? Mungu hawezi kuja akanunua hii maiki akaiweka kanisani.
Amen.
Mungu hawezi kuja akaweka hizi taa akalipa umeme hapa akaweka taa ziwake tu bila umeme kuisha. Bali Mungu atatafuta watu ambao atafanya nao kazi.
Ndio.
Wangapi wanaamini hata ile kanisa ni mapenzi ya Mungu liwe hapa?
Oh yes.
Usinyoshe tu kwa sababu unanyosha.
Woo!
Hata kama unaona situation gani, kuna mimi nakwambia this is the work of God.
Sasa huwezi kusapoti maono ambayo hujayaelewa. Hiyo ngoma iache tu kwanza. Hicho kinaenda kipigo tu taratibu, sijali. Huwezi kusapoti maono ambayo hujayaelewa.
Oh yes.
Huyu mwanamke alimuelewa Elisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Na kwa sababu ni mtu wa Mungu, kwanza akamshurutisha ale kwao, kwa sababu alijua Mungu akila kwangu sitaka nipungukiwe.
Oh yes. Oh yes.
So kumbuka yule mwanamke Sarepta aliyempa kwanza Elisha na unga hukupungua wala mafuta. Alafu akasema hapana, I have to prepare a room for him. Najenga, naweka taa, naweka kila kitu ili mtumishi wa Mungu akipita alale hapa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mwanadamu, anahitaji pia comfortability.
Oh yes.
Inawezekana alikuwa analala mtaani.
Woo!
Inawezekana kuna saa alikuwa anaishiwa hela za kulipa guest, analala barabarani.
Ndio.
Maana kuna saa anaishiwa.
Kabisa.
Unanielewa?
Amen.
Inawezekana kuna saa alikuwa analala njiani akitembea tu kwa sababu hana mtu wa kumwambia karibu ingia. Hana mtu. Lakini mwanamke akafunuliwa akasema hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mwanadamu, ana wanadamu, anahitaji kupumzika.
Oh yes.
Anahitaji na taa ya kuona, asome neno na meza akae, sio anasoma kitandani.
Oh yes. Woo. Amen.
Anahitaji kitanda kizuri, ajinyooshe, alafu aendelee na safari yake ya utumishi.
Amen. Oh yes.
Alifanya partnership na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Endelea. Akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, umetutunza sana namna hii, utendewe nini sasa? Je, uombewe neno kwa mfalme? Kumbe Elisha alikuwa hata na mamlaka ya kuweza kuongea na mfalme, akafanya chochote kwa ajili ya yule mwanamke mwenye cheo, hata akampandishia cheo. Akamwambia nikuombee neno lolote kwa mfalme, maana Elisha alikuwa na mamlaka ya kuongea na mfalme. Sikiliza sasa hapo. Au kwa amiri wa jeshi nikuombee lolote? Yule mwanamke akamjibu, ninakaa kwenye watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hana mtoto na mzee mweni mzee. Akamwambia, kamwite. Alipokuisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkupatia mtoto. Mmeo tayari ni mzee. Ehe, endelea hapo chini. Akasema, la, bwana wangu, we mtu wa Mungu, usiniambie mje kazi. Sikiliza, inaonekana yule mume alikuwa mzee wa umri, alikuwa na shida za nguvu za kiume. Kwa sababu angekuwa mzee wa umri, yaani manake walisha testi, wakatesti, wakatesti, wakaona kabisa hii hapa haiwezekani. Hii ni kitu kingine kabisa. Ndio maana yaani inakuwa kuaje? Lakini kwa sababu alifanya kitu kwa ajili ya Mungu, Mungu akampa hitaji la mwake. Shuka pale chini kabisa. Kuanzia 10 na ngapi pale, 14, 15, kuna mahali ambako mtoto alikufa. Ehe. Baada ya kupata yule mtoto. Soma hapo kuanzia 15 hapo. Ehe.
Mstari wa 17, yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo.
Shuka, shuka, nenda 19.
Mstari wa 19, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake.
Mtoto akafa pale, akaumwa kichwa, kichwa, kichwa. Nenda 20, kuna kitu nataka uone.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake.
Endelea 20.
Naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
Akafa. Umeona pale mtoto yule alipewa tena na Mungu akafanyaje?
Akafa.
Akafa.
Mungu anataka ajaribu imani ya yule mwanamke.
Oh yes.
Saa nyingine Mungu anataka kukupa baraka, ukaona kama inafia kwenye mikono yako.
Oh yes.
Lakini kwa sababu ulishamjengea Mungu madhabahu, au kwa sababu unashirikiana na Mungu katika partnership yako na yeye, hata ruhusu kile kitu kife.
Oh yes.
Mungu huyo huyo aliyekileta anaweza akakirejesha kwenye hali ya kuishi.
Amen.
Ndio maana hata Ibrahimu alivyoambiwa amtoe mtoto wake wa kwanza, alisema najua Mungu anaweza akamrudisha hata kutoka katika wafu.
Oh yes. Amen.
Kwa sababu baraka za Mungu hazina majuto. Kwa sababu gani?
Oh yes.
Kuna agano alikuwa nalo na Mungu.
Ndio.
Soma hapo chini, 20 ngapi hiyo? Alivyomkimbizia mtumishi wa Bwana mtoto.
Mstari wa 22, kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi.
Endelea 23.
Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
24, kuna kitu nataka hapo mbele.
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo.
Ehe. Twende naye. Usinipunguzie nini?
Mwendo.
Mwendo.
Anampelekea mtumishi wa Mungu yule mtoto. Anaambia usinipunguzie nini?
Mwendo.
Mwendo.
Kwa sababu kuna kitu amekifanya kwa Mungu, kwa kinampa ujasiri. Kwamba mtoto ametokana na sadaka zangu na partnership yangu na madhabahu ya Mungu.
Oh yes.
Kwa mtu huyu huyu ambaye nimekuwa ninatoa kwenye sadaka yake na kwenye madhabahu yake na nikajenga nyumba kwa ajili yake, atamrudisha huyu mtoto.
Oh yes.
Usinipunguzie mwendo.
Ndio.
Sauti za mtu aliyekufa zisinipunguzie.
Mwendo.
Sijui kunuka kwa sababu amekufa isinipunguzie.
Mwendo.
Haleluya. Endelea.
Amen.
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto wako hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye?
Ehe.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata.
Na mtoto akaja akapona akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na tunazungumza partnership na Mungu, kwamba unavyo partnership na Mungu.
Amen.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu, wewe hujaokoka ili uimbe tu mapambio. Wewe ufanyi kazi ili ufanye mambo yako tu. Baraka yote Mungu anayokupa imeshikamana na huduma Mungu aliyokuweka. Umeelewa ninachokizungumza?
Amen.
Hivi mnaelewa ninachokizungumza?
Oh yes.
Kwa nini tunalia sana Mungu tupe hela, Mungu tubariki, Mungu tuinue, na tuone hizo baraka? Ni kwa sababu saa nyingine tunashindwa kugundua kwamba tunatumiaje hizi baraka Mungu alizotupa kusababisha kazi yake iende, kusababisha kazi yake isikose chakula au isikose kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoiamini madhabahu ya Mungu na kile kinachofanyika katika ile madhabahu ya Mungu, ndipo utakapoweza kupartnership na ile madhabahu ya Mungu. Ndio maana shetani anaweka dauti nyingi sana kwenye mioyo ya watu kwa habari ya madhabahu. Unapokuwa na dauti na madhabahu au dauti na mtumishi, ni ngumu sana wewe kujiungamanisha na ile madhabahu.
Oh yes.
Biblia inasema hivi, hazina zako zilipo ndipo na moyo wako ulipo.
Amen.
Kama unamwambia Mungu nakupenda kwa moyo wangu wote, wangapi wanampenda Mungu kwa moyo wako wote? Hakikisha, amini kwamba Mungu atatumia pia hazina zako kwenye hilo eneo hapo moyo wako ulipo.
Oh yes.
Atazihitaji pia hazina zako.
Oh yes.
Kiu ya Mungu ni kutufanya tuwe wakuu kwenye uchumi.
Amen.
Kiu ya Mungu ni kutufanya tuweze kusomesha watoto yatima, tuweze kujengea wajane, tuweze kusaidia wahitaji na maskini, tuweze kusababisha kanisa lake au ufalme wake uwe na nguvu, yani dola ya kanisa iwe strong.
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Woo!
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Lakini sasa sisi kuna saa tunashindwa kutambua kwamba tumeumbwa au tumebarikiwa au tunafanya kazi ili pia tuweze kupartnership na Mungu.
Oh yes. Amen.
Mungu alikuwa ananiambia niwaambie hichi kitu. Mimi sio mtu napenda kwenye kuhubiri mambo ya hela sana, mnanijua. Ila kuna saa Mungu akiniambia niongee naongea. Kwa sababu kuna level pia unakuta Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamwona hata Yesu mwenyewe alipokuja duniani alikuwa na wanawake ambao alikuwa na partnership na huduma yake. Au ni uongo?
Kweli.
Alikuwa ni Mungu 100%.
Oh yes.
Angeweza akaamuru, kuna saa hata aliamuru pesa kwa samaki.
Amen.
Lakini alikuwa na kina Mariamu, kina Magdalena, kina nani, walikuwa wanatoa pesa, wanaitunza huduma ya Yesu, wanaisapoti huduma ya Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu maono yoyote ya Mungu yanatoka mbinguni yanakuja duniani, anahitaji vitu vya kimwili, naye Mungu aachilie vitu vya kiroho ili kusudi lake liweze kutimia.
Amen. Amen.
Na ndio maana hiyo tumesoma hiyo Warumi tena 8:20, katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Sema Mungu hufanya kazi pamoja na wote wampendao.
Oh yes. Mungu hufanya kazi pamoja na wote wampendao.
Yaani mnafanya kazi pamoja. Yeye anaachilia vya rohoni, wewe unaachilia vya mwilini, alafu ufalme wake unajengwa.
Oh yes. Oh yes.
Na hivyo vya mwilini unavyoviachilia ni vile alivyokupa.
Amen.
Na kadi unavyoviachilia ndivyo kadi atakavyokupa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
How many people want to be rich here? Wangapi wanataka wabarikiwe?
Woo!
Wangapi wanataka wainuliwe?
Oh.
Wangapi wanataka watukuzwe?
Amen.
Sikiliza, lazima uhakikishe your responsibility ya kwanza ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa kwa mali zako.
Oh yes. Amen.
Kwa mali zako. Saa ingine manyong'onyeo mengine kwenye maisha yetu yanatokana na sisi kutokujua nafasi zetu kwenye kanisa.
Ndio.
Na upande huu unaozungumzia wa kupartnership na Mungu au kuingia ubia na Mungu kwenye maisha yako ni kitu ambacho kinapigwaga vita sana.
Oh yes.
Eneo ambalo shetani analipiga vita na alianza kulipiga toka Kaini na Abili. Mtoa sadaka wa kwanza alikuwa ni Abili, aliyetoa sadaka nzuri iliyokuwa imenona na ina harufu nzuri mbele za Bwana.
Oh yes.
Unakumbuka adui akainuka akamuingilia Kaini akamuua. Mtu yoyote ambaye anataka kupartnership na Mungu lazima akutane na vita.
Oh yes.
Kwa sababu hili ni eneo ambalo shetani hataki.
Oh yes.
Ila kuna watu wana partnership na ufalme wa shetani. Wana sponsor fiesta, wana sponsor makonseti, wana sponsor mpira, watu wakae kwenye mpira masaa yote mpaka ndoa za watu zivunjike. Au ni uongo?
Kweli.
Lakini hawawezi kusponsor kazi ya injili.
Woo!
Hawawezi kusponsor.
Ndio.
Hawezi. Hawezi kutoka akasema nalipa hata kodi ya kanisa labda ambalo watu waendelee, hawezi. Lakini yuko radhi aende kusponsor Miss Tanzania, Miss Kilimanjaro. Haende kusponsor vitu vya uchafu chafu, pombe, vitu vya ajabu, marathoni watu wakimbie. Lakini sio kazi ya Mungu. Kaini alimuua Abili kwa sababu sadaka ya Abili ilikuwa ni sadaka ambayo ilifika mbele za Mungu, ilikuwa ni sadaka ambayo ilikuwa inajielewa.
Oh yes.
Kwa mpaka leo hiyo vita inaendelea.
Ndio.
Na ndio maana sasa utaiona dunia inasema, hey, wachungaji wanakula hela zenu, wachungaji wapiga dili, wapiga hela. Hapana, shetani anataka kuondoa imani za watu na kuona kwamba wachungaji wanapiga hela, wakati hakuna gari linalochukua pesa kupeleka gari mbinguni, hela mbinguni.
Ndio.
Mungu ameruhusu kwamba leteni zaka ghalani mwangu, kiwemo chakula cha kutosha.
Oh yes. Oh.
Mungu ameruhusu hata agano la kale mbuzi zilikuwa zinachukuliwa, kondoo, ng'ombe vinapelekwa kanisani, vinateketezwa.
Ndio.
Ng'ombe wako anachomwa upate hata kipande cha nyama, mpaka anaishia hapo madhabahuni. Unanielewa ninachokizungumza?
Oh yes.
Makuhani ni watumishi wa Mungu, ni midomo ya Mungu.
Amen.
Na sio tu makuhani, kanisa kwa ujumla ni kazi ya Mungu. Ili ni kusudi la Mungu.
Amen.
Mimi nalitumikia na wewe unalitumikia.
Oh yes.
Lazima ujifunze kupartnership na ufalme.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanisikia? Niangalia usoni.
Amen.
Wakati unawaza kuhusu kodi yako ya nyumbani kwako, waza pia hivi kule kanisani kodi imelipwa. Wakati unawaza wewe umekula, waza pia kuna kitu umefanya kanisani kwa habari ya kula kwako.
Oh yes.
Wakati unawaza kununua nguo zako za Krismasi, waza hivi pale kanisani taa ile taa imewekwa. Kwa sababu gani? You have to think about the things of God.
Woo!
Don't think about your own things.
Oh yes.
Ili Mungu afanye kazi na wewe kwa ukubwa.
Oh yes.
Na Mungu hahitaji kitu ambacho hauna, rafiki yangu.
Ndio.
Una mia hiyo hiyo ndio Mungu atataka partnership na wewe.
Oh yes.
Huko anakupeleka viwango vingine.
Amen.
Huwezi kusema eti nasubiri mpaka siku niwe na hela.
Ni kweli.
Nasubiri mpaka siku niwe na hela.
Ni kweli.
Yafungamanishe maisha yako na madhabahu.
Oh yes.
Ili siku jambo litakapotokea la kutokea, kuwe na Mungu wa madhabahu ambaye atakupigania.
Amen.
Usijifungamanishe na madhabahu kwa maombi tu. Jifungamanishe pia kwa fedha zako na nguvu zako. Hata Kornelio alikuwa anajifungamanisha kwa maombi na sadaka. Mungu akasema hapana, mwambie Kornelio sadaka zake na maombi yake yamefika mbele zangu na kuwa nini? Hili neno la leo ni tamu sana, hata kama mtafurahia wala kupiga makofi, ila najua kuna mtu litamponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uamini madhabahu ambayo Mungu amekuweka, na uamini kwamba hiyo madhabahu ina majibu yako, na ukubali kuitumikia madhabahu kwa mali zako.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Kwa mali Kwa mali Kwa mali Kwa sababu gani?
Zangu. Zangu. Zangu.
Hiyo pesa sio ya kwako.
Ndio.
Anasema nanyi mtamkumbuka Mungu.
Oh yes.
Maana ndiye awapae nguvu ya kupata.
Huo utajiri.
Martha, kuna watu toka walivyomaliza chuo mpaka leo hawajapata kazi.
Ni kweli.
Na walimaliza na wewe. Kuna watu walianza tu kazi wakaugua wakalala chini, rafiki yangu. Mnanielewa?
Ndio.
Kuna watu waenda kwenye biashara kama wewe Glory, hawapati unachokipata na wanafanya kazi kuliko wewe.
Oh yes.
Si mnanielewa?
Ndio.
Yaani Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri.
Ni kweli.
Sasa ako ka kitu kadogo unako kapata mama fulani, hiyo 2000 yako 3000 yako, anaangalia huyu anatambua thamani ya madhabahu. Sikiliza, hata watu wa duniani wanapofanikiwa kuna madhabahu ambazo wanazitumikiaga.
Oh yes.
Na kila baada ya muda fulani wanarudi kwenda kurenew maagano ya zile madhabahu kwa sadaka. Na wasipotoa tunaambia mabaya yanawapata, au ni uongo?
Ni kweli.
Siku tatu unasikia huyu hakutoa sadaka, alikataa, sio alikimbia, sio alifanyaje. Kwenye madhabahu ambayo ameamua kuitolea sadaka.
Ni kweli.
Vipi kuhusu Mungu wetu?
Ni zaidi.
Unajua kwa nini roho maskini haituachilie? Hatujui kumtolea Mungu sadaka.
Ni kweli.
Tunamtolea Mungu mabaki. Vile tunavyobaki navyo excess. Excess, yani ambacho hakina kazi. Kama ikibaki 2000 kwenye mshahara wangu, pastor ameshaongea mno mambo ya kodi, nitaenda pale nitatoa kodi. Kama ikibaki nitaenda nitasaidia mhitaji. Kama ikibaki ndo leo naenda kwanza sokoni nanunua vitu vyangu asubuhi vyote. Ikibaki 500 ya change ndio sadaka yangu ya Jumapili. Yaani unajua kwani umaskini hautuachilii, unakaa kwenye damu yetu, hata tuombe mwambigeni achilii. Hatujui kutoa. Tunampa Mungu makombo wapendwa. Leo kuna watu wengi kanisani ya sadaka zao ni sadaka za Kaini. Vile vilema, vile vimakengeza, vitu ambavyo hata ukipeleka mbele haviongelezi. Hivyo ndio vitu anaona sasa hivi nipelekee Mungu. Kwanza mimi sivihitaji. Hivi ukitoa 500 inakusaidia nini kwa mfano, alafu unaacha hela kubwa unatoa 500. Mimi mtoto wangu mwenyewe nikimpa 200 hapa saa hizi anakataa hata 100. Mama, hii hela ya nini, hata pipi haitoshi. Ila kuna mtu atachukua hiyo 100 aje nao sadaka. Sio kwamba sisemi kwa yule ambaye ndio anayo pekee. Kama ndio anayo pekee, hata Mungu alisema mwanamke ametoa kubwa kuliko. Yaani anaacha noti 1000. Anatoa bengelesho la 500 ambalo halijaandikwa hata fedha halali kwa matumizi ya Tanzania. Ile 1000 akisema nikitoka hapa nikale. Amethamini tumbo lake kuliko Mungu anayempenda. Mungu anakuwa anasema mtoto huyu atakuwa lini huyu? Mbona kama upendo wake ni wa kuzingazinga sana. Sema upendo.
Upendo.
Sema partnership with God.
Partnership With God.
Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri?
Amen.
Swala sio mahitaji ya kanisa au mahitaji ya mtumishi, ila ni sehemu ile kazi. Sehemu ya ile kazi. Yaani unafanya hivyo ili kuwa sehemu ya hayo maono. Sehemu ya ile kazi. Mgao wa baraka wa hizi madhabahu unavyokuja, huwa unaingia kwa watu sawa sawa na vile walivyoshikilia hii madhabahu.
Oh yes.
Sikiliza, kwa mfano hapa tunalipaga kodi kila mwezi 600,000. Mimi naamini kwa mwezi Mungu akitoa kuna mgao unakuwaga wa madhabahuni kwa ajili ya kubariki watu wa madhabahu. Mimi naamini mgao ukishuka huwa Mungu anaangalia kwanza kabisa wale ambao kwa fedha zao wamesababisha hapa pakawepo. Lazima Mungu sio mwanadamu, hata sio dhalimu. Na hawa watu anawagawia sawa sawa na mahitaji na walivyofanya. Alafu naenda kwa wale wengine sasa walioomba, waliofanya kaimba, ila kuna wale ambao walisababisha.
Oh yes.
Walifanyaje?
Walisababisha.
Walifanyaje?
Walisababisha.
Walifanyaje?
Walisababisha.
Hawakuruhusu Mungu aibike.
Oh yes.
Maana kuna makanisa mengi yamefungwa kwa sababu watu wameshindwa kulipa. Sababu hata kanisa moja Nairobi kubwa tu la mtumishi mkubwa wa Mungu akasema kodi imekuwa kubwa. Sasa hivi wanasali online. Akasema watu wameshindwa kulipa kodi. Kanisa la watu maelfu. Amesema people they can't pay rent. Wamefunga kanisa. Hivi Mungu anajisikiaje? Wale malaika wale madhabahu ambao walikuwa wanachiliwa kila Jumapili kushuka kwenye ile madhabahu kuhudumia watu. Wanaposhuka alafu wanakuta kanisa alipo kwa sababu watu wameshindwa kulipa kodi ya kanisa. Alafu akiangalia kwenye mifuko ya watu anakuta akaunti zimewekwa mamilioni, akaunti zina hela, watu nyumba zao zimelipiwa kodi, wengine wanakaa majumbani kwao, Mungu amewapa neema wakajenga. Lakini watu wanaambia tunasali online kwa sababu tumeshindwa kulipa kodi ya kanisa. Hivi Mungu anajisikiaje?
Vibaya.
Mungu anajisikiaje? Mungu anajisikiaje?
Vibaya.
Unajua kuna vitu vinasikitisha eh?
Amen.
Na hiyo yote ni kwa nini? Watu hawajui kwa nini Mungu anawapeleka kanisani. Wanadhani wanaenda pale kuombewa.
Wanaenda pale kutengenezewa mazingira ya kupartnership na Mungu ili Mungu atembee nao umbali mrefu kiuchumi.
Oh yes. Oh yes.
Wanadhani wameenda pale kupata waume, wameenda pale kusikia neno zuri la kuwasisimua na maombi yabubujike. Kumbe wameenda kutengeneza mahusiano yao na Mungu kwenye kila eneo la maisha yao. Ndio maana unaambiwa unapookoka kubali kufa. Kubali hata mfuko wako ufe, yeye aishi.
Oh yes. Amen.
Na kama una upendo huu pia huwezi kuona uhitaji.
Amen.
Huwezi kuona.
Oh yes.
Hivyo unaweza kumwambia mwenye nyumba yako sina tu kodi, sina, alafu kapotezea. Si lazima utaenda kutafuta.
Ni kweli.
Yaani kuna watu they don't consider the things of God. Yaani they don't consider at all. At all. Na sio kama Mungu atubariki. Wapendwa, mimi siamini kama Mungu atubariki sana hivyo. Hata 200 ambayo Mungu amekupa, anza nayo hiyo hiyo 200.
Oh yes.
Wewe 200, kuna siku utajenga kanisa kijijini. Utasimama pale kijijini useme jamani wapendwa, nimewakabidhi kanisa hili, lakini mimi nilianzaga kusapoti kazi ya Mungu kwa shilingi 500. Mungu akaona uaminifu wangu nikaenda 1000. Akaona nikaenda 5000. Leo nimejenga kanisa kijijini na likabidhisha. Usipokuwa mwaminifu kwa madogo, huwezi kuwa kwa makubwa. Baraka yote Mungu anayokupa, partnership.
Oh yes.
Unanisikia kwa njia ya TV, unanisikia kwa njia ya YouTube, unanisikia kwa njia yote, pesa yoyote. Tusitake wapagani waje wajenge ufalme. Kuna siku moja nilikuwa namuuliza Mungu, Mungu, mbona watumishi wengine wanapata wazungu, wanawajengea makanisa, wanapata wazungu, wanawajengea vituo, mashule. Unajua kuna saa unamsikia mtu anakusimulia story, mzungu ameleta gari, mzungu ameleta hiki, mzungu ameleta sijui hiki, bajeti zinatoka Ulaya za mabilioni. Akasema Mungu, na mimi uniingize miongoni mwao. Mungu tena anajua kuongea Kiingereza baba, sitaweza kuongea na unakutana na mtumishi hata Kiingereza hajui kuongea, lakini ana wazungu wanafanya kila kitu. Nikamwambia Mungu, mimi na mimi baba, kwani wamefanya nini? Mungu akaniambia Lightness, Lightness. Ninataka nikunyanyue wewe na watu wako, mwe watu wakuu zaidi ya hao wazungu. Na nitakaporuhusu wazungu waje kwako, jua kwamba nimeua watu wako, nimekuua na wewe. Si mnanielewa ninachokizungumza?
Oh yes.
Kwamba wakija wakitoa, sisi hatutapata nafasi ya kutoa. Kwa sisi tutazidi kufa kiuchumi, wao watazidi kuinuka. Mungu ape aina ya huduma niliyokupa ni huduma ambayo nyie kwa nyie mtanyanyuka wenyewe, mtanitumikia kwa mali zenu na mimi nitanyanyuka na nyie.
Oh yes. Oh yes. Woo! Amen.
Nyie ndio wazungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilishtuka sana, nikashangaa sana. Na akaniambia sitaka nikuache, ongeza imani yangu, nitafanya kile ambacho mzungu hawezi kukufanyia. Ndio maana mimi namwamini sana Mungu kwa swala la utoaji, na kila siku nawaambiaga jitahidini kuwa partnership na kazi ya Mungu. Mungu ataenda na nyie mbali.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe sehemu ya maono ya Mungu. Unaingia ubia. Tukisema ubia tunamaanishaje? Yaani ubia ni kama watu ambao ukisikia wabia wa CRDB, wabia wa NMB, wabia, yaani ni watu wanaweka hisa zao kwenye ile kampuni, si kweli eh?
Amen.
Jamani ongeni basi hata amen. Alafu gawio linavyokuja, lile gawio linamfuata kila mbia.
Oh yes.
Gawio likija linakuhusu. Wapendwa, madhabahu ni mahali pa baraka zetu.
Amen.
Madhabahu ni mahali pa kuinuka petu.
Amen.
Madhabahu ni mahali pa ushindi wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ubora uliyemjua Mungu wa kweli, unamtolea Mungu wa kweli. Kuna watu wanatolea Mungu ambaye sio Mungu. Na hata wewe ungekuwa hujamjua Mungu wa kweli, kuna mahali tu ungeenda kutoka kwenye madhabahu ya Mungu ambaye sio Mungu. Pale ambako sasa Mungu amekupata wewe, shetani anafanya vita na utoaji wako. Maana utoaji wa saa hiyo ambao tayari uko ndani ya Kristo unakuwa ni utoaji wa vita.
Oh yes.
Maana ni utoaji ambao utabadilisha maisha yako.
Oh yes.
Na utengeneze, kwa sababu anayepokea sadaka ni Mungu, au ni uongo?
Mm.
Na Mungu apokei sadaka kabla hajapokea moyo.
Ndio maana unapotoa sadaka yoyote lazima moyo wako na mahusiano yako na Mungu yawe vizuri.
Oh yes.
Ili uweze, kwa sababu Mungu hapokei sura yako, anaupokea moyo wako.
Oh yes.
Kwa moyo msafi ndio anaopokea.
Woo!
Ndio maana akasema Isaya 52 mstari wa 11, iweni safi nyie mnaobeba vyombo, vyombo, sema vyombo vya Bwana.
Vyombo vya Bwana.
Hata sadaka zetu ni vyombo vya Bwana.
Ndio.
Kwa tunavyokuwa wasafi, tunavyoenda mbele zake vinapata kibali, anavitakabali.
Oh yes.
Kilichosababisha Kaini sadaka yake isitakabaliwe ni moyo wake, sio sadaka yake.
Oh yes.
Moyo wake ndio ulioamua aina ya sadaka atoe.
Oh yes.
Moyo wake ndio ulimwambia toa vilema, toa kuku wenye makengeza, toa majogoo yaliyo katika miguu, toa mbuzi ambao wamekonda, toa. Yaani moyo wake ndio ulimtuma. Moyo uliokuwa mbairi, mchoyo, mchungu, mbaya.
Ndio. Woo!
Kwa sadaka aliyoitoa ilikuwa ni matokeo ya moyo.
Oh yes, matokeo ya moyo.
Sema matokeo ya moyo. Sadaka yako ni matokeo ya moyo wako.
Kabisa.
Sema sadaka yangu ni matokeo ya moyo wangu.
Sadaka yangu ni matokeo ya moyo wangu.
Wale ambao wametoka mafungu ya 10 naweza mkanielewa, ambao ni waaminifu kwenye mafungu ya 10. Kuna level unafika, ukila unasikia kama unakufa. Ukichukua tu unasikia moyo unakataa, roho inakataa.
Ni kweli. Ndio.
Kwa sababu gani? Moyo wako umeshikamana na Mungu.
Oh yes.
Unanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Wale ambao ni watoaji wa malimbuko wanaweza kanielewa kwamba chochote cha kwanza kinachokuja kwako unakikataa. Moyo unakataa, usile, usitumie. Hii ni ya kwanza, hii ni ya Mungu. Hizi sio nguvu zako, hizi ni nguvu za Mungu. Kwa sababu ya mahusiano yako na nani?
Na Mungu.
Si mnanielewa? Mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo sadaka inaenda sambamba na moyo. Kwa hiyo sasa mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye yuko kwa shetani, ni wa shetani, zile hela ni kama anazipoteza. Mimi sikudanganyi. Lakini unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake umekuwa mtoto wa Mungu, DNA ya Mungu, baraka za Mungu zinakuwa ni zako, umefungamanishwa nazo. Kwa hiyo sasa unapotoa kuna matokeo yanatokeaga. Kwa adui atafanya vita. Ndio maana sisemi uongo, makanisa yetu ya kilokole haya ndio tunang'ang'anaga kwenye utoaji. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Ila ukienda kwa wapagani, kichombo kiweko hapo, watu wanajaza. Kwa sababu gani? Huku kwetu ni vita. Sema huku kwetu ni vita.
Huku kwetu ni vita.
Sasa ili kuivunja hiyo vita lazima ukatae.
Oh yes.
Huo ugumu unaopitia lazima ukatae.
Oh yes.
Uvunje kwa sadaka.
Woo!
Mwambie Bwana, nataka nikutumikie kwa pesa zangu.
Bwana anataka nikutumikie kwa pesa zangu.
Sio kwa hivi. Wangapi hawataki kubarikiwa? Wangapi wanataka tu wawe waombaji wasio na hela? Wangapi wanataka tu wawe waombaji wasiokuwa na hela? Zamani nilikuwa na huzunikaga. Mimi nimetokea familia ambayo kidogo watu walikuwa hawajui maana ya kutoa, ila wakaja wakajua. Yaani unakuta eti mamangu hajala siku tatu, alafu eti anaenda kanisani kuhubiri. Sikisha siku sikio mamangu, mimi nilijua, maana mimi nilikuwa naye nyumbani. Baba ameenda kuhubiri injili. Mama njaa, alafu ni mjamzito. Akasimama madhabahuni akawa ameegemea madhabahu hivi. Nikajua kabisa kinachomfanya mama aegemee ile madhabahu ni njaa. Nikawa nimekaa kwenye kiti nikasema, Mungu, hii ni kazi gani umeitia watumishi wangu, wazazi wangu? Kwani ushinda kuwaitia kazi nyingine yoyote ile ya kufanya? Mpaka unawaleta kwenye kazi hizi za ajabu hivi na za watu ambao hawagundui, hawaelewi, hawatambui kwamba mchungaji ni mtu, kwake kunahitaji chakula, hawaelewi, hawajui, hawatambui. Na ibada ikiisha, pale nje kuna watu wamekuja na ndizi, kuni, maparachichi, kila kitu, wanapiga mnada.
Oh yes.
Hey, hii hapa 500 kwa kuna mtoto nikamwangalia mamake akanunua ndizi kichane, akawa anawapa watoto wake. Mimi na njaa na sijui nyumbani hamna chakula. Alafu nyumbani ni mbali kama masaa mawili tunatembea kwa mguu. Mama anakuambia vua viatu tembea. Kuna vumbi lile linachoma kule Machame, vumbi la Januari. Unachomwa na vumbi alafu ujala. Mama anakuambia twende. Alafu umebeba mdogo wako mgongoni, maana wadogo zangu walikuwa 6, mimi ndio wa kwanza. Na mama amebeba mwingine na mwingine akabeba mwingine. Tunatembea kwa mguu hatujala. Mmetoka kanisani, vitu vimepigwa mnada vyote na vimenunuliwa na hakuna hata kimoja mlichopewa. I say, siku moja mama yangu akawa amechoka. Akaniambia nenda kazoe mahindi kwa yule mtu. Kuna watu walikuwa wanataka mahindi kule kijijini. Ilikuwa kama ina miaka 4 5. Kazoe mahindi.
Uwabembeleze wakupe mahindi. Nikaenda nikazoa kuanzia asubuhi, wamemwaga gari zima la mahindi. Nikazoa ile mahindi, nikazoa, nikazoa, nikazoa. Jioni ilipofika nimechoka, yule mama akanipa mahindi matatu. Nakumbuka vizuri. Nikafurahi, nikakimbia nyumbani, mama nimepewa mahindi. Mamangu akayapukuchua haraka haraka. Haleluya. Akayapukuchua haraka haraka. Alivyopukuchua nakumbuka yakajaa kama kibakuli tu, haikuwa mengi. Akaambia naenda mashine. Kipindi hicho kijijini mashine ni mbali kama lisali moja kwa mguu. Na hana hela ya kusaga, hapa naenda kumpigia yule mtu magoti anisagia mahindi. Kwa sababu akiona ni kidogo atanisagia, nitamuomba tu. Mamangu akasema nilipofika katikati ya barabara, Lightness. Alikuja kunisimulia sasa huku kubwani. Akapigwa na giza fulani hivi barabarani, ana njaa, anasaga tupate hata uji. Maana huwezi kumwomba mtu hata unga. Wanatuchukia sisi ni walokole, tumeleta dini ya kulia. Watu hawatusikia, hawatupendi, hawatuelewi. Wale walokole, wale walokole. Kwa hiyo hakuna mtu unaweza ukaongea naye, ni nchi ambayo si ya kwetu, ni mji ambao sio wa kwetu, sio kwetu. Tumeenda tu kupeleka injili. Mama yangu akasema kitu kikampiga. Nikamwambia tumikia watu hawa hata kwa machozi haya, nitakuja kwako siku moja. Mamangu akasema nikageuka nikamwambia, kwa hiyo siku zote hujawahi kuja kwangu, ndio maana napitia ninachokipitia. Akajitia nguvu, akaenda akasaga yale mahindi, akaleta unga nyumbani, akawa anatupikia uji. Na ule uji ulikuwa ni anywi yeye, tunakunywa sisi. Sisi mama yetu ameishi maisha ya kufunga sana. Kila siku tulikuwa tunamuona anafunga tu. Mifungo mingine haikuwa kwa sababu eti ya nini, ni kwa sababu hakuna chakula. Na akirudi kuna mahali alikuwa anakota ndizi hii moja. Ile ndizi anakwambia sio alikuwa anakutaga pale, ni malaika amedondosha. Tulikuwa tumezaliwa sasa hiyo tuko wawili. Mdogo wangu mwingine ananyonya, ali chochote, mimi ndio nilikuwa nakula. Kwa hiyo akija na ile ndizi anaichoma, anakuja na kuni kwenye kikapu chake, mpaka kile kikapu cha ngozi. Anaichoma ile ndizi, anaiweka kwenye maji, anaipekecha kwenye kikombe, ananinywesha, anasema Mungu naomba iwe protein, iwe vitamin, iwe kama mtoto aliyekula samaki. Hayo ndio maisha niliyokuwa nayo. Kwa sababu gani? Kuna watu walikuwa hawajui umuhimu wao kwenye madhabahu. Hawajui. Nyumbani melala usiku, watu wanakuja, pepo limeletwa. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Mnatolewa kitandani, pepo linakemewa, unaambiwa acha huyu alale, unalala chini, pepo linakemewa. Kelele nyingi, fujo nyingi. Hawajui hata thamani ya mtumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yalikuwa ndio yaliyodhoofisha kanisa.
Amen.
Ndio maana leo utaona makanisa mengi ya Kipentekoste yalipita kwenye udhaifu fulani, yakakosa heshima fulani.
Oh yes.
Hata watoto wengi wa watumishi wa Mungu hawapendi makanisa yao na madhehebu yao kwa sababu ya washirika walivyotreat madhabahu.
Oh yes. Oh yes.
Walitreat madhabahu vibaya sana. Walitreat madhabahu vibaya sana, vibaya sana.
Ndio. Kabisa.
Vibaya sana. Sasa Mungu saa nyingine anashindwa kuachilia baraka kwa watu kwa sababu ya watu kutokujua kwa nini madhabahu ya Mungu imewekwa hapo.
Oh yes.
Kila siku nawaambia kuna wachungaji wengi wameacha kazi, wamekimbia, wameenda kulima viazi.
Ndio.
Mama wachungaji wamekaa kule Mbuyuni sokoni wanapambana kwenye vitunguu, nyanya, wachungaji wanapambana, wanakimbia kazi. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao hawajui kupartnership na madhabahu Mungu alizowaweka.
Oh, oh yes.
Na hao watu bado wana experience ugumu wa maisha yao, vitu haviendi, ni kwa sababu madhabahuni kunalia. Nakumbuka sikio mama mmoja akaa kwenye chama cha wamama, malaika akamjia, akamkandamiza kwenye maombi. Analia hapo chini, niache Mungu, niache Mungu, niache. Alivyotoka kwenye yale maombi, akasimama akasema, Mungu amenijia akaniambia, kwa nini sisi tunakula vizuri, watumishi wetu wanalala njaa? Oh jamani, eti mpaka akandamizwe na Mungu. Lakini naweza nikasema pia ni lack of mafundisho, kwamba unapookoka jua kwamba you are a partnership with the work of God.
Oh yes.
Niangalieni usoni na nyinyi msiongee wakati nahubiri.
Amen.
You are the partnership with the work of God.
Oh yes.
Wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu.
Oh yes.
Roida. Na Mungu anapokuweka kwenye madhabahu fulani, unajua kuna saa inasikitishaga sana eti mtu anaweza kaenda kwenye madhabahu nyingine akatoa milioni, lakini ile madhabahu yake anatoa 500.
Ndio.
Ile madhabahu inayomtunza, inayomlisha, inayomwombea, inayosimama naye, Ila kule ambako kuna watu wengi anataka aonekane, nitatoa 500,000 hapa. Lakini kule kwao hajawahi kutoa shilingi 500.
Mm.
Hizo ni laana. Ni kama mtoto atoke kwenye familia yao, anaacha nyumbani kwao hakuna unga, hakuna mafuta, hakuna nini, anaenda kufanya shopping sokoni, anapeleka kwa jirani tena mwenye vitu. Mama fulani, nimekuja hapa kuleta hivi vitu. Lakini mama yake kule nyumbani, familia yao haina hata chakula.
Oh yes.
Hilo ndo baa ambalo shetani analiachia chini ya nchi. Na ndio maana watu wengi wa kanisani wanakosa baraka, kwa sababu hawaelewi kwamba madhabahu, na hasa watu wa mjini. Watu wa mjini wanapenda kujisahau sana, kujua kwamba kuna jinsi Mungu anataka wa partnership na zile madhabahu ambazo Mungu ameziweka.
Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Labda kwa sababu mjini mambo ni mengi, lakini hata kama mambo ni mengi, ndio Mungu akupe baraka nyingi. Anajua mahitaji yako yote. Haleluya. Kwa huyu mwanamke akajenga chumba, akamtengenezea Mungu madhabahu, mtumishi wa Mungu, kwamba akija ale anywe. Unajua hata yule mwanamke Mshunami alikuwa anatoa ule unga, akaambiwa atoe ule unga pamoja na ampikie mtumishi wa Bwana na mafuta kidogo alichokuwa nacho. Elisha alijua na Mungu alijua, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anahitaji yule mama a partnership na yeye ili vitu vyake visipungue, alivyo partnership na madhabahu ya Mungu, tunaambiwa kapu la unga lilikuwa linaongezeka.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Amen.
Wapendwa, hela hazijawahi kujaa. Mguse mwenzako mwambie hela hazijawahi kujaa.
Hela hazijawahi kujaa.
Mguse mwambie utajiri haujawahi kujaa.
Ili haujawahi kutoshelewa.
Ruhusu Mungu atumie pesa zako ili akufanye uwe tajiri zaidi.
Tu Mungu atumie pesa zako ili akufanye uwe tajiri zaidi.
Kuna mtu ananielewa? Ukisoma Hagai 2:8 anasema fedha ni zangu na dhahabu ni zangu, asema Bwana wa majeshi. Nataka nikuambie hivi, niangalie usoni. Kila kitu ulicho nacho ni Mungu amekupa.
Oh yes.
Hata hizo hela mama ni Mungu amekupa.
Oh yes.
Chochote ulicho nacho ni Mungu amekupa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema pia dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Chochote ambacho unacho, ile unachojivunia nacho, unachoking'ang'ania, unachokishikilia, unachoona kwamba nina kitu, it is belong to God.
Oh yes.
Pale Mungu anapokihitaji mpe.
Kabisa.
Kuna andiko linasema tutoe kwa moyo wa nini? Sio kwa kunungunika, bali kwa moyo wa furaha. Andiko gani nilikuwa nasoma? Anasema msitoe kwa manunguniko, maana Bwana anapenda mtu atoae kwa moyo nini?
Mkunjufu.
Mkunjufu. Unatoa ukiwa unajua kwamba nina partnership na muumbaji wangu, yeye ambaye ni sababu ya mimi kuishi, kupumua, kula, kunywa. Ninatoa kwa ajili yake. Na utaona Mungu akikupeleka viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka tumtolee au tu partnership na kazi yake?
Amen.
Cha kwanza ni alama ya kukupima utii wako na imani yako kwake. Kwa sababu nikwambie ukweli wa Mungu, mtu ambaye ana imani na Mungu hawezi kutoa. Kuna mtu hapa kanisani anakuja anatoa sadaka kwa sababu anamwangalia mtumishi. Yaani anatoa sadaka akijua anampa mtumishi. Ni tofauti na mtu ambaye anatoa akijua anampa Mungu. Tofauti, au tu ni watu wawili tofauti. Ambaye anatoa akijua anampa mtumishi anaweza akataka aonekane. Yaani hata wani recognize. Mimi ndio niliotoa ile madhabahu pale eti. Mimi ndio nilipaga umeme hapa eti. Mimi ndio nilionunua ile speaker eti. Kwa nini anizungumzie hivyo? Kwa nini aniambie Glory, kwa nini uko kanisani? Kwa nini aniambie hivyo hata kama ni mtumishi? Hajui mimi nikiondoka pale. Au wanadhani wanampa nani? Mtumishi. Lakini ukijua kwamba unampa Mungu ambaye ni chanzo cha uhai wako, na hauwezi kutoa hata bilioni ukanunua uhai. Uhai wa mtu haunaga thamani. Wangapi wanajua hicho kitu? Wangapi wanajua hakuna hela ya kununua uhai? Na ndio maana alitoa sadaka ya uhai wake wa mwanae wa pekee, ili isiwepo sadaka yoyote ambayo utatoa wewe iwe kubwa zaidi ya sadaka aliyoitoa yeye.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Usiseme nimetoa. Hata alimtoa mwanae wa pekee.
Amen.
Alitoa uhai ambao hauwezi kulipiwa.
Amen. Amen.
Kwa hivi vyote tunavyovitoa sisi, tunauisha tu yale maagano yetu na yeye.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaikumbuka tu ile kazi ya msalaba. Unapotoa sadaka unakumbuka kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa.
Amen. Woo!
Na mimi nimependa kazi ya Mungu hata ninatoa.
Amen.
Kuimarisha yale maagano na kuyaendeleza.
Oh yes.
Kuna mtu anaweza kanielewa?
Amen.
Sema ni alama ya kupima utii na imani yangu kwake.
Ni alama ya kupima utii Na imani yangu kwake.
Bila imani na utii huwezi kuwa mtoto mwaminifu kwa Mungu. Hauwezi. Andika kabisa. Bila imani na utii, chochote Mungu alichokwambia unakitii, unakifanya kwa utii, huwezi kuwa mtoto mwaminifu kwa Mungu. Kama tulivyosema, Ibrahim alikuwa ni shujaa wa imani, baba wa imani. Kilichosababisha awe baba wa imani ni nini? Alikuwa mtii.
Amen.
Alivyoambiwa toka, alitoka. Alivyoambiwa toa Isaka, fikiria Isaka. Isaka aliyekuwa anajulikana kwamba ni mtoto wa Ibrahimu, kwamba Ibrahimu amemsubiri. Nisikilize wewe ambaye amemsubiri kwa miaka yote, kazi ambayo umeisubiri, ukaomba, ukaonga, ukapambana, ile siku kazi inakuja, Mungu anakuambia mshahara wa kwanza ni wa... Na of course ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ule kula mshahara wa kwanza inabidi ukae chini ujitafakari sana. Kama kweli unampenda Mungu na umetengeneza mahusiano yako na Mungu, mshahara wa kwanza huwa sio wa kwako. Si mnaniangalia, mnanielewa usoni? Anakuambia mshahara wa kwanza ni wangu, Fibi, ni wangu.
Amen. Amen.
Unakaa unaangalia, oh, sijalipa kodi. Oh, Ibrahimu aliambiwa mtoto huyo niliyekupa, uliyemsubiria miaka na miaka, lete.
Oh yes.
Kuitwa shujaa wa imani sio kitu kirahisi. You have to sacrifice.
Amen.
Mungu alikuwa anataka nini? Sio mtoto, anautaka moyo. Nikwambie kitu, chochote Mungu anachokitaka kwako sio kwamba anakutaka wewe, anataka moyo wako.
Oh yes. Amen.
Ili atembee na wewe mbali mrefu, lazima ajihakikishe kwamba unampenda kweli zaidi ya pesa ulizonazo.
Oh yes. Oh yes.
Sikuna mtu anaweza kanielewa.
Amen.
Mtu anayempenda mtu kweli hawezi kutaka kuona jambo lake linaharibika, kitu chake kinaharibika, cha Mungu kinaharibika.
Oh yes.
Hapana, hapana.
Amen.
Ndio maana kwamba nilishangaa kuona wale Wakristo ambao mchungaji wao alitangaza kwamba amefunga kanisa kwa sababu ya kodi, na wakajisikia raha tu kuabudu mtandaoni. Kwa sababu kuna tofauti ya kuabudu mtandaoni na kuabudu mahali ambako madhabahu ya Mungu imekalishwa.
Oh yes.
Au mnasemaje?
Kweli.
Au mnasemaje?
Ni kweli.
Maana mimi naamini katika kuabudu mtandaoni kuna watu wengi hawawezi kuaccess huo mtandao. Hawezi kuwa na mabando, kwa hiyo hata ingia ibadani. Na kama ile alikuwa ndio kuhani wao, watajikuta waenda kutafuta makuhani wengine ambao sio mahali Mungu alipoagizia waende kusali. Kwa sababu tu ya watu wachache ambao wameshindwa kutambua nafasi zao na kujitoa kwa ajili ya madhabahu ya Mungu kuendelea kusimama.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kila unapojisogeza mbele za Mungu kwa sadaka au kwa kupartnership na kazi ya Mungu, ni kipimo cha imani yako kwake na kwa kazi yake.
Oh yes.
Kama unaandika, andika. Maana kuna watu wanaona, mama niombee nipate mafanikio, niombee nipate financial breakthrough, mambo yangu ni kama hayaendi. Partnership na Mungu uone yataenda. Partnership na Mungu yataenda. Na Mungu hahitaji pesa ambayo hauna. Hakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Hakikisha huduma inaenda. Mahali Mungu alikokupanda pesa yako itumike hapo pia. Kama ni sadaka ya wahitaji, wape wahitaji. Ya wajane, wape wajane. Ya nabii, mpe nabii. Ya kazi ya Mungu, support kazi ya Mungu. Uone kama Mungu atasupport kazi yako. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Kwenye issue ya sadaka, Mungu anaangalia moyo kama nilivyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikasema tena watoaji wote au partnership wote ambao watu wanatamani kuingia ubia na Mungu au partnership na Mungu huwa ni watu wa vita. Kuna saa unaweza kupitia hata vita kukosa hela kabisa. Shetani anataka kuonyesha kwamba si umempa, angalia sasa mbona amekuacha. Hivyo ni vipimo. Kuna saa unaishiwa. Hata mimi kuna saa naishiwa. Yaani mpaka unakaa unasema pochi ina 500. Hapo hata nauli ya kufika mjini haifiki. Kwenda kumwomba konda anibebe naogopa. Utamwambiaje konda na 500 mpaka mjini? Naanzia wapi na nilivyo mzuri hivi? Mwambie Mungu, nitembee kwa mguu siwezi. Mjini ni mbali. Ibada lazima niende. Na 500. Shetani anataka kukuaibisha, akwambie nini? Unaishiwa hivyo. Lakini ukati tamaa. Unasongesha. Unasongesha, unashangaa, unavuruga vuruga ndani, unavuruga vuruga, unavuruga vuruga vuruga vuruga, unakuta kuna 5,000 uliwekaga mahali ukaisahau. Unagusa pochi zote, unakuta kuna 10,000 kalengiaga ndani ya pochi Mungu anakutokea.
Kuishiwa kupo, lakini kuishiwa sio kufa. Lakini sikia nikwambie, ninachokizungumza mimi sio baraka ya hela. Baraka sio cash. Baraka ni kutembea kwenye mbingu zilizo wazi.
Amen.
Sio pesa hivi unazohesabu kwenye wallet. Yaani ni wewe kuwa mbarikiwa.
Amen.
Kwamba hata sasa umeishiwa, you can command the money to come to you.
Oh.
Kasema hivi, kwenye issue ya sadaka Mungu anaangalia moyo, na shetani hawezi kukuruhusu upartnership na Mungu au mtolee Mungu. Atakuwa anakuwekea vita. Saa ingine Mungu amekwambia utoe labda fungu la 10. Of course fungu la 10 hata sio la kujishauri. Hiyo ni lazima utoe kwa sababu ni kulipa. Ukiona unateseka kutoa fungu la 10 kwenye kiwango cha chini sana cha kiroho. Cha chini, yani wewe ni mdogo, yani rohoni uko chini. Kama tu fungu la 10 na ng'ang'ana nalo Fibi na malimbuko, ambapo ni vitu vimeandikwa lazima utoe. Hivyo ni lazima. Malimbuko na fungu la 10. Hivyo havihitajiki sijui kuhubiriwa, sijui ngoja roho aseme. Roho sema ili fungu nitoe. Alihitaji roho, hilo linahitaji tu kanuni. Maana kuna watu wamekaa wanasubiriaga Roho Mtakatifu aongee eti wapeleke fungu la 10 au malimbuko. Hiyo haihitaji roho. Mwambie wenzako hahitaji roho.
Haihitaji roho.
Gusa, mwambie hahitaji roho.
Hahitaji roho.
Wewe unahitaji Roho Mtakatifu akwambie kalipe TRA kwenye biashara yako? Roho sema. Naona TRA wameshanipigia simu hapa. Wanasema nadaiwa hela ya mwaka huu. Roho sema, sema roho. Atakwambia funga duka. Atakwambiaje? Wewe kule saluni kwako unalipaka TRA. Unaweza ukasubiri roho akwambie kalipe TRA. Si chap chap. Au mnasemaje? Sasa na fungu la 10 liko hivyo, alihitaji roho. Lakini pia shetani hawezi kuambia utoe. Shetani shindwa, usikie sauti ya shetani, inabidi nitoe hela yote. Mungu, shetani hawezi kuambia utoe, maana anajua kutoa kwako ndio kutoka kwako. Kuna watu wanakemeaga eti sauti za kutoa. Toka shindwa. Chia. Nitoe mshahara wangu. Shindwa. Hii 10,000 ndio nao nimpe maasi. Hakunaga shetani, mguse mwenzako kwambia hakunaga shetani anayemshauri mtu atoe.
Hakuna shetani anayemshauri mtu atoe.
Mguse basi, mwambie shetani ashauriki mtu atoe.
Shetani ashauri mtu atoe.
Si mmeelewa vizuri? Hata siku moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hawezi kuruhusu mtolee Mungu, atafanya vita. Ndio maana aliamua kumuua Habili, kwa sababu sadaka yake ilifika kwa Mungu. Kwa hiyo unapotoa, ombea maisha yako, alafu kuwa mtu wa vita. Saa ingine atafanya vita na uchumi wako na biashara na vitu vyako. Kataa, baki kwenye agano. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake mwenyewe, akistastaro yangu haitafaa naye.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati Mungu tulivyonunua hilo gari, kuna sadaka Mungu aliniambia nitoe.
Amen.
Na nilitoa ile sadaka. Haikuwa sadaka ndogo, ilikuwa sadaka kubwa. Kubwa sana. Kwa wakati ilipoharibika nikaambia, unajua nimetengeneza karibu milioni 3, hata sio zile mbili tena, imeenda karibu 3. Nikasema kwa hiyo ile sadaka ambayo Mungu aliniambia nitoe kabla sijanunua gari, aliniambia nitoe 10% ya ile hela yote iliyokusanywa. Kwa hiyo ilikuwa ni hela nyingi. Nikaambia kwa hiyo ilikuwa ni shetani aliongelesha. Mbona nimepata ajali na imeharibika sehemu kubwa hivi? Lakini Mungu huyo huyo alikuwa ananifundisha tu kwamba hata kama ni shetani ameleta, lakini kwa sababu ya ile sadaka yako uliyoitoa nimerejesha maradufu. Leo si niko barabarani naendesha.
Amen. Amen.
Si niko barabarani?
Amen.
Kwani injini yangu iko tena pale nyuma? Siko kwenye gari. Hivi mnanielewa?
Ndio.
Mungu amelirudisha, alafu amenipa ujasiri wa kuendesha asikwambie mtu. Si wenyewe mnaotembea mimi mnaona. Juzi nilitoka Masoka saa 6 usiku mpaka Uchira. Pipi. Mimi ni pipi saa 6 usiku kama rabasika yanda rebo sakata reka saka yanda, kitu ambacho nilikuwa sisubutu kabla gari haijapata ajali. Hata leo asubuhi yani ni hapa sana, sema hapa sana 50 60, yani niko vizuri, sio tena 30. Utukufu hadi utukufu. Kutana mafuso napiga, kila kitu napiga. Shetani anambia utaisoma namba. Utaisoma nini? Mungu amerejesha tena kwa nguvu kubwa na kwa upako wa ajabu.
Namba. Oh yes.
Kwa shetani yani hawezi, yani shetani anaga baraka. Kwa kumbe ile sadaka niliyotoa mimi inawezekana ningepata baya kuliko hilo.
Kabisa.
Inawezekana na mimi uhai wangu pale ungeondoka.
Kweli.
Ila sikuchubuka kwa sababu ya ile sadaka.
Kabisa.
Alafu shetani amepigwa mtama, ameangukia kule, alafu nimeinuka kidedea.
Amen.
Miezi ile ile tunasemaga ni migumu ya hela, miezi ile Mungu amenipa hela na imetengenezwa gari. Sema power.
Power.
Sema shetani hawezi kuruhusu utoe.
Shetani hawezi kuruhusu utoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa malaika wanaitwa kukagua madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kimungu kinapokuwa kinafanyika mahali au jambo linapokuwa linafanyika likishindikana kufanyika, huwa malaika wanatumwaga, nendeni mkakague. Kwa nini ili kanisa haijalipiwa kodi? Kwa nini hapa hamna umeme leo? Kwa nini hizi maiki hazimbi? Maana saa nyingine hizi maiki za hapa nazo zimeshachoka, ni za kununua mpya karibia zote. Kwa nini hiki kitu hakijakaa hivi? Kwa nini vipindi redioni havirushwi tena? Tukashazoea saa fulani watu wanasikia mahubiri. Kama ni Mungu alisema mhubiri. Mnaelewa ninachokizungumza? Sasa malaika wanapeleka taarifa, Bwana hakuna hela. Bwana hakuna hela, Bwana hakuna hiki. Mungu anaangalia kwenye ulimwengu wa roho. Hivi ni kweli hawa watu wa hii madhabahu hawana hela? Ndio pale sasa unakuta watu wanachukua laana badala ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna malaika wanakaguaga kwenye madhabahu. Ndio maana Yesu akasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Chakula sio tu, yani chakula hivi sio chakula hivi mnavyowaza nyie. Yani ni everything about church must be there. Hata muhitaji akija apate chakula. Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri?
Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri?
Amen.
Ndio maana utakumbuka hata kanisa la kwanza walivyookoka hadi walikuwa ni mpaka wamepitiliza hadi wanapeleka kila kitu kanisani, wanakula pamoja, wanashare pamoja, kwa shirika kwa pamoja. Ile roho ya unity na kuona kwamba vitu vyao ni vya Mungu. Ndio maana utakuta mpaka Anania na Safira wakatoa ile sadaka, wakasema watauza shamba. Watu walikuwa wanauza hadi mashamba jamani, kwa ajili ya kazi ya nani? Lakini wakati wanataka kupeleka ile hela, sema shetani akawaingilia.
Shetani akawaingilia.
Sema shetani akawaingilia.
Shetani akawaingilia.
Shamba ni la kwao. Wao ndio wamesema wanatoa sadaka. Ndio maana rafiki yangu, hizo nadhiri unazoziweka madhabahuni alafu uzitoi, ni shetani anakuingilia. Kosa akawaingilia, akaanza kuonyesha, we watoto hawajalipiwa ada. We kuna kodi hapa Safira. We kuna kile kikoba kule cha kurudisha. We kuna ile kateni lifungwa hapa. Lipeni na madeni yenu. Mwenyeji nani mgeni aje wenyeji tupone. Hii hela iliyoingia mnaipeleka yote nyinyi, unapelekaje yote? Hivyo akili yako ni timamu kweli, yani yote. Lakini Petro akawaambia, kwa nini mnamdanganya Roho wa Bwana? Kilipokuwa kwenu kwenye mikono yenu hakikuwa cha kwenu. Wakaanguka wakafa. Agano Jipya. Leo ni watu wangapi kwenye ulimwengu wa roho vitu vyao vimekufa kwa sababu ya kumdanganya Mungu kwenye habari ya matoleo? Na nadhiri mlizoziweka ambazo mmezipotezeaga. Inawezekana na sihubiri kwa sababu ya hii madhabahu, na kuhubiria hata ukitoka hapo kaenda kanisa lolote, ili somo utembee nalo na watoto wako na vizazi vyako, sio lazima hapo. Kwa nini umemdanganya Roho Bwana? Hakuna kitu kigumu, Pastor Godfrey. Hakuna kitu kigumu nimekuja kugundua kwenye hii dunia kama kuulizia watu sadaka ambazo waliahidiki. Na aliahidi ni wewe, hakuna mtu alikulazimisha, lakini umefanya mwenyewe. Alafu tena inaanza tena kukusumbua kutoa. Shetani atakwambia uahidi, lakini kwenye kutoa atahakikisha na kufarakanisha na Mungu. Atahakikisha anafanyaje? Maana shida sio kuahidi, shida ni kile kitendo cha kufanyaje?
Anakufarakanisha kutoa.
Na ukitoa ukiwa unalalamika, ukitoa ukiwa unanungunika, ukitoa nje ya wakati, umekosea bado. Yaani ile sadaka yako haina maana. Ndio maana pia ukiona unabembelezwa, jamani glory, kesho ndio mwisho. Glory, glory, shalom glory. Mtumishi wa Bwana, Bwana haja kufanyia wepesi. Asubuhi tena glory, glory. Usipende Mungu akubembeleze kwenye kitu ambacho ulikiahidi mwenyewe. Usipende Mungu akubembeleze.
Oh yes.
Kama vile ambavyo na wewe huwezi kumbembeleza kwa habari ya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi jamani, kuna mtu ananielewa kidogo hapa? Sema kupartnership na Mungu.
Kupartnership na Mungu.
Sema kupartnership na Mungu. Watu ambao wana partnership na Mungu na dunia, kuna wengine kabisa mishahara wamejiwekea fixed kwamba kiasi fulani kivunjike kiende CRDB.
Kupartnership na Mungu.
Kiasi fulani yani ya maana, yani anaenda namuonaga Dorothea. Huyo Dorothea hapo ananiambia kuna sehemu anapelekaga benki. Kuna benki sio UTT sio wapi, ananiambia anapelekaga amana zake kwenye hizo benki ili zizalie. Naamini kabisa Dorothea benki ya kutumiaga message kukwambia eti oh UTT hujaweka amana yako. We mwenyewe na amana yako ya mwezi. Kwa sababu unahitaji nini? Dividend. Unahitaji gawio. Sasa vipi kuhusu kwa Mungu? Be serious, alafu uone Mungu atakavyokupa strange testimonies about money. Yaani pia unavyozidi kumtolea Mungu, unavyozidi kumtolea Mungu, anaondoa umaskini.
Sisi kwetu tulibatizwa na roho inaitwa poverty. Tulitumbukizwa kwenye hicho kisima. Eri yako wewe. Ukisikia kisima cha umaskini njoo kwetu utaona. Kama unataka kujua maskini twende kwenye ukoo wetu. Mimi nimeescape vipi kwenye hiyo roho? Sio kwa sababu naomba sana, sio kwa sababu natumika sana. Kuna watumishi maskini. Kuna waombaji maskini. Kilichoniescapisha pale is all about giving. Sema giving.
Giving.
Sema giving.
Giving.
Sema komaa.
Koma.
Unapopanga bajeti zako za mwezi, napanga hii ni fungu la 10, hii si ni nini, hii si ni ya weka na cha Mungu, na Mungu hii itafanya kazi kwenye ufalme, kanisani au madhabahuni, itafanya kitu kwenye madhabahu. Sitanunua, italipa hata maji. Wewe unashindwa kuwa partnership wa ubia kusema hata nitakuwa nalipa maji ya kanisa 10,000 kila mwezi. Kwani ni kitu nashindwa dola? Ni kitu unashindwa kusema jamani mambo ya maji niachieni. Nani anapewaga ya maji? Yule kaka kule Kaoshi. Wewe mwenyewe unaenda haya maji. Maji. Utaweza kuona kitu kidogo, lakini hicho kitu kitakubeba maisha yako yote. Kwamba maji yote yanayotumika hapa, jina la Dora limeandikwa kwenye ufalme wa Mungu. Ndio anayesababisha maji yatumike, maji ya Mungu ana ni kitu kidogo. Ni kitu kidogo sana. Mimi nitakuwa nanunua betri za hizi. Kwa mwezi betri za shilingi ngapi Diana? Na kwamba tunanunua betri za shilingi fulani. Haya, katoni zenu za betri hizo hapo. Kwa hiyo sauti yote inayotoka hapa, Mungu anajiconnect, ubia wangu ni betri. Si mnanielewa ninachozungumza? Ni vitu vya kawaida. Mimi nitakuwa naweka bando la kanisa. Kwa mfano tumekaa mwezi wa pili sasa hatuna bando. Ndio maana tufanye ibada za live. Mambo ni mengi. Ila kuna mtu ambaye angejua tu kwamba yeye ni nani, kwamba tunahitaji ibada ziwe online, kila kitu kiwe online, mafundisho yaende, watu mimi nitalipa, nishika 70,000 nitalipa kwa mwezi. Kanisa liwe online, mahubiri yaende, watumishi wafanye kazi online, wahubiri, injili iende, nitajibana. Bando la kanisa ni mimi, sitaki kujua. Kwa sababu pia sadaka isiyokuuma haina matokeo. Niangalie usoni. Sema sadaka isiyouma haina matokeo.
Sadaka isiyouma haina matokeo.
Zile zinazoumaga ndio zinapelekeka mtu kiwango kingine.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema shetani hawezi kuruhusu fanyaje? Umtolee Mungu.
Mtolee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi ya 55 nasema nitafute kusanyeni wacha Mungu wangu niliofanya nao agano kwa nini? Kwa dhabihu. Kumbe unavyo partnership na Mungu anafanya na wewe agano. Unaimarisha agano. Haleluya. Wapendwa, si mnataka kubarikiwa hela? Unajua mimi nimekaa pia makanisa ambayo yanatoa. Nimekuwa ninaona. Mimi bahati nzuri nimekaa makanisa ambayo hayatoi kabisa. Alafu nimekaa makanisa yanayotoa sana. Alafu nikaangalia standard ya wale washirika, yani maisha yao ya kawaida. Nikapima maisha yao tu ya kawaida, biashara zao. Yale makanisa ambayo yanatoa sana, haya ya kiroho, ya kimungu, ukiangalia maisha ya leo watu ni tofauti. Yaani ni maisha ya wabarikiwa. Ila yale makanisa ambayo hayatoi ni yanafinya finya, ni utakutana 200, 300, 500, 200, 300, 500. Utakuta watu ambao wamenyong'onyea sana kiroho. Hawana sauti katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu sadaka za madhabahu ndizo zinazoinua sauti. Hatuwezi kusanyika hapa wote leo. Mungu akiangalia sadaka tuliyotoa kwenye ibada, anakutana na 21,000. Akiangalia sura zetu hivi, hawa ni watu wa kunitolea 20,000. Na sio kwamba ni kwamba tumejitolea tu kwa just like that. Kuna jinsi tunakuwa tunashusha ile nguvu ya Mungu au ile thamani yetu mbele za Mungu. Akiangalia sura zetu, sio sura za kutoa 21,000. Watu hao ukiwageuza ukaweka kwenye kikao cha harusi sasa hivi tukasema leo tuna harusi ya Phoebe. Tunapata 700,000 hapa hapa. Lakini shetani ambapo hapendi tumtolee Mungu watu hao tukisema ni sadaka 15,000. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gharama ya Yesu kutolewa na Mungu ni kubwa kuliko pesa yoyote ambayo mtu anaweza akatoa.
Oh yes.
Unapoachilia sadaka, unaendelea kunena lile agano ulioingia na wewe kwa njia ya sadaka. Unapofanya partnership na Mungu, unaliimarisha lile agano lako na yeye la kutoa na wewe kutoa. Niangalie usoni, hakuna baraka zisizokuwa na utoaji. Hilo nawaambia ukweli.
Oh yes.
Na lazima uanzie kwanza kwako, Yerusalemu.
Nyumba yako iwe kwanza na chakula. Hakuna kama mama anaenda analisha watu wa nje, eti mimi naenda kwa majirani nawapa pilau, nawapa chipsi, nawapa maanaye, wakati nyumbani kwetu watoto wamekula makande ya juzi, wanakula viporo, hata Mungu ataona ni kichaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali maombi yanakuwa dhaifu kama hakuna sadaka nyuma yake. Kuna vitu vingi mmekuwa mnaviomba. Kuna watu mnafungaga mpaka tatukavu hapa. Naingia kwenye maombi special, naombea hiki. Rafiki yangu, hata uombe mpaka usinywe maji, kama utatanguliza sadaka kwenye hicho kitu chako unachokidhamiria, hayo maombi yanaweza asiwe na nguvu. Kwa unapokuja kwenye maombi ya kanisani ya Jumatano, beba sadaka. Kwamba Mungu naenda kuomba, lakini madhabahu yako pia inahitaji sadaka. Inahitaji nini? Inahitaji sio tu tunatumia nguvu nyingi kupress karamasaka repa pa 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 ipo po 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 po, lakini kinachofungua ulimwengu wa roho, kiactivate spirits, lazima spirit zile, kitu kinachoitwa sadaka.
Sadaka. Oh yes.
Hakuna ibada bila sadaka. Ndio maana akasema usiingie nyumbani kwangu mikono mitupu, kwa sababu inawezekana ukawa umeingia bure, sitakuona kama nisipoiona sadaka.
Amen.
Labda kama una hicho ni kitu kingine. Una Mungu anajua. Hiyo Mungu anajua, hata moyo wako ni msafi kwamba sina, kwa sababu haizuii wewe kuja kanisani kwa sababu una sadaka.
Anajua.
Kwa sababu mtu asiyekuwa nacho anatua, hamna jinsi, na Mungu anakuona, na utakuwa unaambia Mungu naomba, na siku akikupa atakuona pia respond yako. Kwa atajua huyu akiwaga nacho ana shida, leo hana kweli. Tusifanye maombi mazito, tunaomba masaa matatu hapa tunajikunja, halafu tunaondoka hata 500 hatujamwachia Mungu hapa kwenye madhabahu. Sema leo tumeomba, tumepiga. Wale wanachokifanya mliowapiga wanaenda wananyanyua sadaka. Yes, mmeachia tu maombi mkaondoka. Subiri tuwaonyeshe, wanachukua mbuzi wao wanamchinja wanamwagia hapo. Unashangaa mbona vitu haviendi? Petro, upo? Mbona mambo yasogei? Mbona tumepiga sana maombi kuombea madhabahu? Hatuendi na sadaka. Tunaenda tuna maneno. Wenzetu wanapigana na sadaka. Altar versus altar, tunaomba na kutoa. Kwa sababu umejiandaa kwa ajili ya maombi special, tunaenda kuombea kazi, andaa na sadaka na hii Mungu naenda
Oh yes.
inuka, njoo kwenye balance. Tusitoke tu hivyo.
Amen.
Haitakuwa sawa. La sivyo tumedharau hiyo ibada na tumeona kwamba haina nguvu.
Amen.
Na tulichokifanya hakina nguvu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza?
Amen.
Nimesema kuna maombi mahali yanakuwa nini? Hicho Mungu alisemesha kabisa nikiwa pale ofisini Jumatano, nikasema nitakisema. Nisema nitawaambia tu waombaji, lakini nikajikuta Roho Mtakatifu amenikumbusha saa hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni alama ya kutengeneza kibali mbele zako. Hata Dorcas unakumbuka wakati amekufa, hayupo, lakini sadaka zinaongea. Wapendwa, mnaweza mkanielewe, mniangalieni usoni. Kumbe hata saa mambo yako yamekufa, rafiki yangu, kuna sadaka zinaongea.
Oh yes.
Sadaka za Lightness zitaongea.
Oh yes.
Hata kwa kizazi changu cha 4 zitaongea.
Kabisa.
Dorcas hayupo duniani, ameondoka. Watu wanashika nguo, watu wanashika mavazi. Mitume wanasema huyu mama alikuwa anatupikia, huyu mama alikuwa anatushonea. Petro anakuja anaambia, wewe Petro, wewe Petro, wewe mama alikuwa anatushonea nguo. Angalia hizi nguo Petro alikuwa anahubiri nazo madhabahuni, ni huyu mama. Petro akasema mimi ni nani atanizuie? Dorcas come. Dorcas akarudi kwenye uhai kwa sababu ya sadaka na sio maombi.
Oh yes.
Kuna vitu shetani anaweza kaua kwenye maisha yako. The only way you can return them back to life is through your sacrifice.
Oh yes.
Kuna mahali tunakuwa hatuwezi hata kuongea. Tuambia Bwana, kama Hezekia alipoambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwako maana unakufa. Lakini Hezekia alikuwa na partnership na Mungu, ameingia ubia na Mungu. Tunaambia Hezekia kusikiliza neno la nabii kwamba huyu ni Isaya amesema no. Aligeuka ukutani akasema, Bwana kumbuka nilivyoingia na kutoka nyumbani kwako. Kumbuka sadaka zangu. Bwana akamwambia Isaya kule aliporudi, kamwambia nimemwongezea miaka 15. Kuna saa sadaka zinakumbusha. Ndio maana sadaka ni ukumbusho. Wewe utamkumbushia nini Mungu? Utamkumbushia nini Mungu? Ule muda wa kumbukumbu unavyokuja utakumbusha nini? Yeye alikumbusha na kaongezewa miaka 15. Na ni Mungu alituma hiyo taarifa. Na ni Mungu huyo huyo aliyekumbuka alivyokumbushwa akareverse miaka, akamwongezea 15. Lazima uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utagundua hata yaani ukiingia partnership na Mungu, kuna jinsi unakuwa kwenye moyo wa madhabahu.
Amen.
Unajua jamani, hata si watumishi sio kama ni uongo. Fibi ni kweli. Sisi wachungaji tunavyoombea watu hata hapa kanisani, sio wote wako level moja. Unavyoachia baraka, sio wote utaachia baraka za level moja. Kuna watu they are so important according to what they are doing to that altar. Si mnaelewa ninachokizungumza?
Amen.
Yaani ndio maana Isaka alimwambia mtoto wake, nenda kanipikie chakula anachokipenda. Kuna watu wanajua kumpikia Mungu chakula anachokipenda, ndio wanabarikiwa. Ila kuna wengine wanadhani kwa sababu tu ni watoto wanastahili baraka, lakini hawajui kupika chakula ambacho Mungu anakipenda.
Oh yes.
Kwa hiyo kwenye moyo wa Mungu ya noti iko.
Oh yes.
Sema hatuko sawa kwenye moyo wa Mungu.
Hatuko sawa kwenye moyo wa Mungu.
Kila apandacho mtu ndicho anachovuna.
Oh yes.
Kinachomtofautisha mtu kwenye moyo wa Mungu ni ule ukaribu wake kwa njia pia ya sadaka. Huwezi kuwa na mama jirani yako anakulipia mfano kodi, mwingine anakusomeshea watoto wako, mwingine anakutukana, mwingine anaga muda na wewe, mwingine hata hajui jina lako. Utakayomwambia hao watoto ni sawa kwenye moyo wako?
Hapana.
Si kila mmoja ana nafasi.
Kabisa.
Ndivyo ilivyo. When you give, you become so attracted to his heart.
Amen.
Jifunze kusogea kwenye moyo wa Mungu.
Amen.
Jifunze kujisogeza kwa sadaka zako.
Amen.
You become a voice to your generation when you are a giver. You become a voice. When you speak about your family, you are a voice to your family.
Oh yes.
Because God has blessed you. Mungu amekubariki.
Amen.
Unaweza ukaongea kwa habari ya kizazi chako. Unaweza ukaongea kwa habari ya ndugu zako.
Oh yes.
Unaweza ukaongea kwa habari ya watoto wako. Sikiliza, asiye na pesa hana sauti.
Oh yes.
Maskini ni maskini tu. Kuna mahali kwenye Biblia amesema sauti ya maskini haifanyeje? Hekima ya maskini haiheshimi, haina heshima.
Haishi.
Hekima ya maskini, wewe ni maskini. Hata kama una hekima, oh, can I prophesy? Kwa lazima Mungu akubariki.
Amen.
Lazima Mungu afanye jamani.
Anibariki.
Kubali uwe baraka. Kubali uwe bomba. Kubali uwe baraka.
Amen.
Kataa umaskini.
Kabisa.
Kataa hali ya kudhoofika.
Nakataa kuzofika.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amenielewa vizuri?
Amen.
Kubali kuwa partnership wa maono ya Mungu.
Oh yes.
Unapokuwa kwenye kanisa kama hili, kuwa sehemu ya maono. Leo kwenye partnership hiyo ni just, hii ni partnership. Kwamba nina partnership na haya maono ya huyu mama, huyu mtumishi. Yaende, asipunguziwe mwendo. Haleluya. Vitu viende, asitembee kwa mguu, gari yake iwe na mafuta, sio anakwamia njiani akiwa kwenye huduma. Yaani sisi tuko hapo kiroho, tuko hapo kiela. Ukienda kazi mwambie Mungu nipe hela, mtumishi wako anatakiwa kuwa barabarani aendeshe. Nipe hela Mungu, natakiwa kulipa maji. Nipe hela. Kwani Mungu ni kwani asifungue milango ya wateja? Kwani asikupe utajiri kama umempa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako? This is your place of your richness. Hii ni sehemu ya baraka yako. Teka baraka, sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Madhabahu ya Mungu ndio sehemu ya siku kuteka baraka.
Oh yes.
Tujitoe hapo vizuri.
Oh yes.
Tuwekeze hapo, sema wekeni hazina zenu mahali ambako nondo na kutu hazifiki.